Bondia Anthony Joshua ameripotiwa kumpa nafasi Robert Garcia kama mkufunzi wake mpya kabla ya mechi yake ya marudiano dhidi ya Oleksandr Usyk baadaye mwaka huu. Mwingereza huyo alichapwa vikali na raia huyo wa Ukraine kupitia kwa uamuzi wa pamoja wakati wawili hao walipokutana katika uwanja wa Tottenham Hotspur mnamo Septemba mwaka jana. Baadaye Joshua alitembelea nchi ya Marekani na kutembelea gym kadhaa nchini humo zikiwemo za Garcia pamoja na zile za Phil Hunter, Eden Reisnos pamoja na Ronnie Shields. Lakini taarifa zinasema kuwa Joshua sasa anamalizana na Garcia ambaye alitajwa kuwa mkufunzi bora wa mwaka 2012 baada ya kuaminika kuwa ameachana na kocha wake wa muda mrefu Robbie McCracken. Sasa kocha huyo mpya anatarajiwa kusafiri hadi Uingereza kuona kama anaweza kumsaidia Joshua kurejea katika pambano dhidi ya Usyk ambalo linapangwa kuchezwa Julai 23 nchini Saudi Arabia. Inafahamika kuwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 32 amekuwa akifanya kazi na msaidizi wa kocha Angel Fernandez kwa kipindi sasa tangu kushindwa kwake. Garcia mwenyewe alikuwa bingwa wa dunia katika wakati wake wa mapambano, akishinda taji la uzani wa Super Fighter mnamo mwaka 1998 kisha akasalimisha mkanda huo miezi 12 baadaye. Lakini akiwa mkufunzi mwenye umri wa miaka 47 amewaongoza mabondia wasiopungua 14 kutoa ubingwa wa dunia na anaheshimika sana katika mchezo huo kwa kutengeneza mipango ya mchezo na kuweza kufanya marekebisho ya kimbinu. Na hilo linaweza kufanya kazi kwa niaba ya Joshua, huku McCracken na timu yake ya uzani wa juu wamekosolewa kwa mbinu zao baada ya kumruhusu Usyk kuwa bingwa wa dunia. Hilo pia lilikuwa lengo la Joshua alipokuwa akiongea wakati wa mechi yake ya marudiano dhidi ya Usyk wakati wa maswali na majibu na Oxford Union. Ninasema ukweli, hii ni mara ya kwanza katika maisha yangu ya ngumi, naweza kusema tunafanya kazi kwa mpango wa mchezo, Joshua alisema alipozungumza na Oxford Union. Ndio hivyo sasa, inatajwa kwamba Robert Garcia ndio mkufunzi mpya wa Anthony Joshua kabla ya mechi yake ya marudiano dhidi ya Oleksandr Usyk baadaye mwaka huu. Nini mtazamo wako juu ya hilo baada ya kocha huyo kukabidhiwa mikoba ya kumnoa Anthony Joshua kabla ya pambano lake hilo la marudiano? Tujadiliane katika sehemu comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.